Karibu ujiunge nami katika mwendelezo wa masomo kupitia YouTube chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Moja kwa moja kwenye maneno mekundu bonyeza hapo, itakuja kengele na utabonyeza, basi utakuwa ni mmojawapo, kila somo linaloletwa utakuwa umepata mwendelezo. Naam, na leo tuangalie maajabu ya mwenda na mlangamia katika mvuto na mambo mbalimbali kwenye tiba ya kibinadamu. Ni mimi Dr. Kapilima, niite Kapilima Wizadi, mtoto wa Kindwewe from Muranga, ambaye nawaleteni masomo haya. Na mkitaka kujiunga nami katika mitandao ya kijamii kama Twitter unifollow Kapilima Wizadi, lakini Instagram unifollow kama Khalidi Kapilima, Kapilima Wizadi na Dr. Kapilima, lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu ambayo ndio kurasa wangu, lakini Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima ndiyo group langu, lakini Khalidi Kapilima utanipata katika akaunti zangu. Lakini imo Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Na kukaribisha katika grupu langu la kulipia ambako kule kila siku inayoenda kwa Mungu tunatoa masomo na kuulizana maswali yote ya kuhusu tiba na kuelewesha kwa ufasaha zaidi. Karibu kwa shilingi 5,000 tu, na kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipia shilingi 3,000. Basi kama uko tayari utaweza kunitafuta inibobo kupitia WhatsApp namba hizo hapo nilizozitaja, lakini pia katika title nitaacha namba. Na mtu angalie matumizi ya mwenda pamoja na mlangamia. Mlangamia ndugu zangu ni kiazi ambacho kinaota chini na majani yake yanakuwa yanatambaa juu, ni kitu ambacho hakina shina, lakini chini ndio kiazi kinakuwepo. Asili yake ukikitoa kinakuwa kama vile kakikaki, lakini ukikwangua ndani kinakuwa unga mweupe. Watu wengi wa mjini wamekuwa wauni, kwani wanauza kitu sicho, na wengine ndio maana unakuta unakwenda kuchukua dawa unakuta ifanye kazi, kwa sababu mnanunua vitu vingi ambavyo sivyo. Lakini sasa leo nitakuleteni mwenda. Mti huu unapenda kuota sehemu yenye majimaji, na unapoota unakuwa unatambaa na unakuwa una vitunda, na mti wake ukiuchimba chini unakuwa mzizi wa rangi ya njano njano na unakuwa unanukia sana, ni mtamu mtamu, lakini pia ni mchungu mchungu. Wamasai wanapenda sana kuutafuna, lakini sisi tunaita kiazi au mti wa majini, kwa sababu utapobeba sehemu yote utanukia. Unapokuwa mwenda unajua tu kwamba hapa mwenda hupo. Basi leo nitaleteni matumizi yake kwenye mambo mbalimbali. Ni mimi Dr. Kapilima. Naam, kama upo nje ya nchi basi utatumiwa dawa na mzigo kama mnavyoona hapa ndio umetoka kuingia kama dakika 5 iliyopita kutoka mkoani Morogoro, ambaye Dr. Matata alikwenda kufuatilia dawa, na sasa zimeingia dawa nyingi tu katika ofisini kwetu na madukani kwetu Gongo la Mboto mwisho pale karibu na Sante Tomasi, lakini Buza kule Kipela mtaa wa Mangamanga pia utakwenda kupata dawa hizo. Lakini Gongo la Mboto mwisho hapa mwisho wa rami karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utakuja kupata matibabu yote. Sasa matumizi ya mti huu ukichanganya dawa hizi mbili ukaoga kabla ya jua kuchomoza, ukaweka na sukari, ukanuiza kwenda kufunguka, mambo yako yote yakwende vizuri. Naam, basi ndivyo mambo yako yatapokwenda hivyo, na kila jambo lako unalofanya riziki zitafunguka. Lakini pia ukichukua mwenda na mlangamia ukichoma pamoja na sukari kwenye biashara, basi mvuto utakuwa mkubwa sana kwenye biashara. Lakini mwenda na mlangamia ukiweka katika mafuta ukapakaa, utakuwa na mvuto sana. Lakini mwenda na mlangamia ukapuliza kwa manuizo yoyote, ukitaka mvuto, kumwita mtu mambo yako yaende vizuri, pia inakwenda sana. Lakini pia mwenda huu na mlangamia ukanywa, basi kila jambo lako utakwenda kuliongea litakuwa safi. Lakini mzizi wa mwenda pekee pia una nguvu sana, na mlangamia pekee una nguvu sana. Kwa hiyo nitakuja kuwachambulieni, lakini leo mlizike na jambo hili hapa. Naam, kama nilivyokuwa hada yetu kwamba mchango wetu ulikuwa unaendelea na bado unaendelea. Nashukuru Mungu kwa watu wote waliojitolea, walioweza kuchangia. Kuwataja ni wengi sana, lakini Mungu awabariki, awabariki sana, awabariki sana. Sina cha kuwalipa, ila Mungu awabariki sana kwa kile ambacho mmejitolea. Na ukihitaji dawa upo mkoani, nje ya nchi, basi utatumiwa, lakini fika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Hapa utapata matibabu ya kila aina. Lakini Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School, pale utakwenda kupata dawa za kila aina. Duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili.
Lakini kule Buza kule kama unakwenda Kitunda wanaita Kipela, mtaa wa Mangamanga, utakutana na Dr. Matata ambaye ndio duka lake liko pale. Utafika pale utahudumiwa dawa za kila aina. Mungu atujalie, Mungu atuweke sote, na sisi tunaendelea kuwaleteni masomo nyinyi. Basi naomba ulaiki, lakini ukomenti, lakini pia uweze kusubscribe, lakini pia uweze kushare katika magrupu mbalimbali ili watu waweze kujifunza na watu waweze kulika. Lakini nenda kule Instagram, penda ukurasa wangu, page yangu, endelea kukomenti pale, endelea kulaiki pale na tutakuwa tunajifunza mengi. Lakini pia Facebook kule nenda like, komenti, lakini pia kwa mambo mengi zaidi basi unaweza kupiga simu kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257 au 0712 130 990. Huyo ni